106 anasema rahimahullahu ta'ala, ويجوز إخراج الميت من القبر لغرض صحيح. ويجوز نينفا إخراج الميت من القبر، kumtoa maiti kutoka kaburini, tukafukua kaburi, inafaa kulifukua kaburi kumtoa maiti ligharadhin sahih, kwa lengo zuri. Kama nini? Mfano Sheikh Albani anasema rahimahullah, kama law dufina qabla ghaslihi wa takfinihi, kama ambavyo lau itokee amezikwa kabla ya kuoshwa na kukafiniwa, amezikwa bila ya kuoshwa. Tukabaini hilo, tumebaini kwamba amezikwa bila ya kukafiniwa, hajavishwa sanda, wanahu dhalik, na mfano wa hayo. Twamfukua yule mayiti, twamfukua kwa kitambo gani? Kwa kitambo ambacho tunadhania hajaharibika huko aliko. Lihadithi Jabir, kwa ushahidi wa hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, qala, amesema Jabir, ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabra Abdullah ibn Ubay, aliliendea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kaburi la Abdullah ibn Ubay ibn Salul, raisi wa wanafiki, Abdullah ibn Ubay bin Salul, ambaye maudhi yake yalimkifu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemfanyia mabaya sana bwana mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabra Abdullah, aliliendea mtume wa Allah kaburi la Abdullah bin Ubay, baadama udkhila hufratah, baadama udkhila hufratah, udkhila huwa hufratahu, naam, baada ya kuingizwa kwenye shimo lake. Faamara bihi faukhrija, faamara bihi, akatoa amri kuhusu yeye mwili wake, faukhrija, ukatolewa. Fawadaahu, akamweka mtume sallallahu alayhi wasallama ala rukbatayhi, juu ya magoti yake mawili, kampakata mayit, katolewa kaburini. Wanafasa alayhi min riqihi, akampangusia au akampulizia upepo wake, yani mate yake, chembe chembe za mate yake. Nafatha, kupuliza, lakini upulizaji wenye chembe chembe ya mate, mfano wa hivyo. Wa albasahu qamisahu, na akamvisha kanzu yake, kanzu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamvisha Abdullah bin Ubay. Qala Jabir, anasema Jabir bin Abdullah al-Ansari, wa salla alayhi, na hakuwa amemsalia kabla. Fallahu a'lam, hivyo Allah ni mjuzi zaidi. Yani hekima ya kufanya hivyo ni nini? Allahu a'lam, hekima ya kufanya hivyo ni nini? Sio Allahu a'lam kwamba ana mashaka juu ya hii riwaya, kwamba Allahu a'lam imefia wewe kusii, kama anavyosema Sheikh huko chini. Yani fallahu a'lam, yani bilhikmati allati min ajliha, Allah ni mjuzi zaidi kuhusiana na hekima ambayo kwa ajili yake faala sallallahu alayhi wasallam dhalika ibn Ubay, Mtume amelifanya hilo kumfanyia Ibn Ubay. Allahu a'lam, maa kaunihi, pamoja ya kuwa kwake mtu huyo kana munafiqa, alikuwa ni mtu mnafiki, kama taqaddama fi almas'ala 60, kama ilivyotangulia katika mas'ala ya 60. Kwa hiyo hikma yake nini? Allahu a'lam. Lakini mnafiq na mnafiq yajulikana kama Abdullah bin Ubay bin Salul mnafiq, bali yajulikana kwamba yeye katika rasu almunafiqin, kichwa cha watu wanafiki, kiongozi. Wadhahir, na lile ambalo hudhihiri, anna hadha, kwamba tukio hili kana kabla nuzuli qawlihi ta'ala, lilitukia kabla ya kushuka kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, Wala usimsalie yeyote miongoni mwao aliyefariki abadan. Wala taqum ala qabrihi, wala usisimame juu ya kaburi lake kutaka kumwombea. Wa hinaidhin, na wakati huo, yumkinu fahamu alhikma mimma aqalnahu hunak, huwezekana ikafahamika hekima ya kulifanya hilo kwa yale tuliyoyafahamu huko. Wakana, tusome hii kipande cha hadithi tutaona hikma huko. Wakana kasa Abbasan qamisan, na alikuwa mtume na wakana, na alikuwa Abdullah ibn Ubay kasa Abbasan, aliwahi kumvisha ala Abbas ibn Abd al-Muttalib qamisan, kanzu, ambaye huu ni ami yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Ubay aliwahi kumsitiri Abbas ami yake mtume kwa kumpa kanzu. Wapi? Anasema kwenye hasha huku chini, yani al-Abbas ibn Abd al-Muttalib amma an-nabi, yani ni Abbasi alimvalisha Abbas Abd al-Muttalib ami yake mtume sallallahu alayhi wasallam, alimvisha kanzu. Wadhalika yauma Badrin, na hilo tukio lilikuwa siku ya vita vya Badri, ghazwatu Badr al-Kubra. Lamma utiya bil asara wa utiya bil Abbas, pale walipoletwa mateka akiwemo al Abbas. Walam yakun alayhi thawbun, na hakuwa al Abbas ana nguo, yani nguo toshelezi, hakuwa na nguo toshelezi. Fawajadu qamisa Abdullah ibn Ubay, wakapata kanzu ya Abdullah ibn Ubay. Fakasahu an-nabiy, mtume akamvisha ami yake sallallahu alaihi wasallam, iyahu, akamvisha ile nguo ala Abbas. Falidhalik, kwa hilo, albasahu an-nabiy, mtume akamvisha sallallahu alayhi wasallam qamisahu, kanzu yake. Mtume naye akamvisha kanzu yake nani? Abdullah bin Ubay, kulipa fadhila. Naam, anasema rahimahullah, falidhalika albasahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya hilo ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamvisha kanzu yake. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kulipa fadhila, kulipa fadhila katika yale ambayo wanayataja pia ahlul ilmi kwamba yapendeza kwa anayekupa kitu basi wewe usiwe umeishilia kuwa ni wakupewa tu siku zote, na wewe utakuwa ujibabadue. Amekupa kitu fulani, na wewe itakee siku bwana wampelekea kitu fulani, kuondosha ile sehemu kama ya kijiutumwa, kuondosha ile minna kwamba wewe una vyangu vingi, nilikupa vingi vyangu, basi tokee na wewe warejesha rejesha kidogo. Ulama wanasema hivyo. Huna pesa, labda mtu amekupa pesa, huambii umrudishie pesa na yeye. Wewe labda mkulima uko walima matikiti, bwana kuja bwana, itakusaidia hii, itakusaidia, akakuletea ngano, akakuletea mahindi, itaje, amekuletea mafuta, akakuletea sukari, wewe kutoka shamba naye wambebea nini? Matikiti. Bwana, wale watoto nyumbani, yaani wewe umenipa mimi sikubali, na mimi nitakupa. Haya ndio walizungumza ahli ilm. Sheikh Uthaymeen amelizungumza hili rahmatullahi ta'ala alayhi, kuondoa ile minna kwamba ananipa nipe na mfano yangu, lakini huambii watu kwamba kwa lengo la kujifakharisha. Sio maana yake hiyo, sio maana yake hiyo. Ndio pale hadithi inasema man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu, anayekufanyieni wema mlipeni. Umekosa cha kumpa sasa, dua sasa zikithirishe, Mpaka yani uone kwamba huyu nimemlipa kwa hizi dua nyingi nilizoziporomosha juu yake, huyu mwenyewe atakuwa amekubali. Jazakallahu khaira bana, bado nimepata ile mzigo bana. Ahsana Allahu ilaik, shukran jazila, Allah yahfadhuk. Ahsantu bana, jazakumullahu khair, jazakumullahu khair. Allah warehemu wazazi wako bana, Allah kuhifadhi bwana. Mpaka yule mwenyewe aliyotoa alhamdulillah, basi ndio shamlipa hivi. Hatta turau annakum qad kafatumuhu, kama ilivyokuja katika hadithi. Na wanataja ulama kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatima, na uyatima wake ulikuwa ni uyatima mgumu. Katika hekima zake asipatikane wa kusema kwamba mimi ya huyu, iondoke ile minna kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe kanusuriwa na Mola wake tu. Tupo hapo. Na kama kuna watu wana minna kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume mwenyewe akanamzungumza, ni Abu Bakar as-Siddiq. Inna min amanni nnasi alayya fi suhbatihi wa malihi Aba Bakr. Kama kuna watu wana minna kwangu, wana fadhila, mimi nimefadhilika kwao kwa mali zake katika kusuhubiana naye, basi ni Abu Bakar as-Siddiq. Akalizungumza wazi sallallahu alaihi wasallam. Huyu Abu Bakar, usuhuba wangu kwake nimeneemeka mengi katika mali zake. Kwa hiyo huyu Abdullah bin Ubay bin Salul asije akawa ameondoka kwamba niliwaneemesha wa Muhammad, Mtume akamvalisha naye kanzu yake. Tupo hapo. Haya tuyafahamu na tuyaelewe. Anasema hakadha saqahu al-Bukhari fi al-jihad, fayumkinu an yakuna hadha huwa as-sabab min ilbasihi qamisahu. Huenda hii ndiyo sababu kama alivyotaja hii hadithi ya Bukhari katika kitabu al-Jihad, huenda ikawa hii ndiyo sababu ya Mtume kumvalisha kanzu yake. ويمكن أن يكون السبب ما أخرجه البخاري أيضا في الجنائز. Huenda sababu pia ya kuyafanya haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni ile nyingine aliyoitaja Imam Bukhari janaiz, kwamba Abdullah bin anna ibn Abdullah al-madhkura, kwamba mtoto wa Abdullah aliyetajwa hapa ambaye yeye pia anaitwa Abdullah mtoto wa Abdullah bin Ubay bin Salul, mtoto wake pia anaitwa Abdullah. Qala, alisema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, albis abi qamisaka, hebu mvishe na kuomba mvishe baba yangu kanzu yako, alladhi yali jildaka, ambayo imeshikana na mwili wako, ngozi yako. Yani juu ya nguo hiyo hakuna yani juu yake hakuna nguo nyingine, yani nguo hiyo na mwili wako tu umegusana, nguo imegusana na mwili wako, hiyo nguo yako hiyo naomba umvishe baba yangu. Wa fi riwaya annahu qal, na katika riwaya amesema a'tini qamisaka ukaffinuhu fihi, kwamba yeye alimuomba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe nguo yako nikamkafini baba yangu. Huenda hii pia ikawa ni sababu. Wa yumkinu an yakuna sababu huwa almajmu', na huenda sababu zikawa zote hizo, hii ya kwanza na hii na hii. Sualu, as-sualu wal mukafaa, kwanza ni suali, yani ombi. Huenda sababu ni ombi, ameombwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtoto wa Abdullah bin Ubay, au sababu ikawa ni mukafaa, kulipa fadhila, mukafaa. Na tukataja ile hadithi, laisa alwasil bilmukafi, mwenye kuunga udugu siye yule mwenye kulipa fadhila, kwamba mimi atakayemtembelea ndiye nitakayemtembelea, asiyekuwa na shida na mimi sina shida na yeye. Huyo siye muungaji wa udugu wa ukweli. Muungaji wa udugu wa ukweli ni yule ambaye ukikatwa udugu wake yeye anaunga, hafanyi mukafa, halipizi. Kwa hiyo sababu yaweza zikawa zote hizi, kuomba au kulipa. Wala mania min dhalik, wala hakuna kizuizi wala ubaya katika hilo. Kadha fi Nail al-Awtar, hivi ndivyo ilivyoandikwa kwenye Nail al-Awtar, kitabu cha Imam nani? Nail al-Awtar, Nail al-Awtar, kitabu cha nani?
Ash-Shawkani, kitabu kizuri Nailul Awtar cha Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, Muhammad bin Ali Ash-Shawkani thumma As-San'ani. طيب turejee katika hadithi. Wakana kasa Abbasan qamisan akhrajahu al-Bukhari والسياق مع الزيادة الأخيرة له، ومسلم والنسائي والزيادة الأولى له، وابن الجارود والبيهقي وأحمد من طريق عمرو بن دينار سمعه من جابر بن عبد الله، وله طريق أخرى عن أبي الزبير عن جابر. Na ina njia nyingine pia hiyo hadith kutoka kwa Abu Zubair kutoka kwa Jabir. Amesema Jabir, lamma mata Abdullah ibn Ubay, alipofariki Abdullah ibn Ubay, atabnuhu an-nabiyya, mtoto wake alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wake alikuwa ni rajulan salihan, kijana mwema, hasana islamu, uislamu wake ulikuwa ni mzuri kuliko baba yake, alikuwa ni mnafiki, ama mtoto wake alikuwa rajul salih radiyallahu ta'ala anhu. Na hii ndiyo maana yukhrijul hayya min almayyit, Allah anatoa kiumbe hai kutokamana na kiumbe. Abdullah bin Ubay ni mfu, Abdullah mtoto wa Abdullah bin Ubay ni hai. Yukhrijul hayya min almayyit, katika maana zake kumtoa Muislamu mwema kutoka kwa kafiri na kinyume chake, yukhriju almayyita min alhayy. Faqala ya Rasul Allah, akasema huyu kijana kumwambia Rasul, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, innaka in lam ta'tihi lam nazal nu'ayyar bihadha, hakika wewe kama hutomuendea baba yangu hatutoacha kuwa sisi watoto wa huyu mzee tutatiwa katika mashakil. Nuayyar yani tutapatwa na al-ar, tutafedheheka, tutaendelea kufedheheka kwa hili. Baba yetu hakuwa mtu mzuri, na wewe usipokwenda basi hili litazidisha ubaya ya Rasulullah. Mtoto anamuomba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwendea. Na hii katika hikma zake anamuunga moyo wa huyu kijana, anauunga usiokakatika moyo wake. Mtume anajali hisia za watu alayhi salatu wassalam. Fawajadahu qad udkhila fi hufratihi, akakuta kwamba tayari ameshaingizwa katika shimo lake. Faqal, akasema, afala qabla an tudkhiluhu, kwa nini msingeliniita kabla ya kumuingiza? Fa ukhrija min hufratihi, akatolewa katika shimo lake. Fatafala alayhi, akampulizia upuliziaji wenye chembe chembe za mate. Tafala, baswaqa, tafala manake tafa. Fatafala alayhi min karnihi, karni ni pembe kwa mnyama, karni ni pembe, lakini qarn kwa mwanaadam ni ubavu wa kichwa, sehemu ya ubavu, upande, sehemu hii inaitwa karni, ambayo lau kungelikuwa na pembe ingekuwa hapa. Hii ni karn katika lugha ya Kiarabu kwa mtu. Fatafala alayhi min qarnihi, kuanzia katika ubavu wake wa kichwa, ila qadamihi, mpaka kwenye nyayo zake, anamtemea temea vimati. Hikma yake Allahu a'lam. Wa albasahu qamisa, kisha akamvisha nguo yake alayhi salatu wassalam. Akhrajahu Ahmad والنسائي في الكبرى كما في تحفة الأشراف والطحاوي في المشكل بسند على شرط مسلم، لكن أبو الزبير مدلس وقد عنعنه. أبو الزبير مدلس، na hii ameitaja kwa anana an, na hii ni illa, lakini tumeona hiyo ya juu iliyotangulia imekaa vizuri, kwa hiyo itabebwa hiyo. Sheikh ametoa mfano mmoja hapa au miwili kwamba yafaa kufukua maiti kwa lengo zuri, kama ambavyo ikiwa amezikwa kabla ya kuoshwa au kuvishwa sanda tutamfukua, lakini kadhalika inaweza katokea mambo mengine mazuri, malengo mengine mazuri. Mfano, amezikwa kwenye msikiti, kazikwa msikitini mbele ya msikiti au kwenye kiwanja cha msikiti nyuma au pembezoni mwake kwenye kiwanja cha msikiti, Hawakuwa wakifahamu watoto wake, watoto wa marehemu, wakalinganiwa kwamba mbona mmekubali ili jambo haramu, wamekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa tufanyeje? Tukatoa mwili, tutakwenda kufukua, tutatoa mwili wa marehemu tuupeleka sehemu nyingine. Ima yuko vile vile bado mpya maiti, au likaja likafahamika hilo, watoto wakaja wakaelewa baada ya miaka 20, watoto wale wa marehemu wakawa wameingia katika sunna mathalan, wakaelewa sasa baba yetu alizikwa kwenye msikiti pale, toeni ruksa tukafukue, tunakwenda tunafukua, tunatoa mifupa tukiipata, tutakwenda kuizika sehemu nyingine. Yafaa, lengo zuri, gharad sahih. Tena sio gharad sahih tu, gharad sahih wajib kumhamisha. Mas'ala 107, wala yustahabbu lirrajuli an yahfira qabrahu, wala haipendekezwi kwa mtu kuchimba kaburi lake kabla an yamut, kabla ya yeye kufa. Japokuwa haya yalifanywa huko nyuma, baadhi ya watu wamechimba makaburi yao wakawa wanayasomea Qur'an, labda kwa mwezi khitma mbili au khitma tatu, kaburi lake asoma Qur'ani. Mambo ya kibid'a, mambo ya kizushi. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yaf'al dhalika huwa wala ashabuhu, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya hilo, si yeye wala si masahaba zake. Kwa uzushi katika dini itakuwa jambo la kibid'a, na bid'a hukumu yake ni haramu. Haramu kufanya bid'a, halikufanywa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala na masahaba. Na ahlu sunna wana kanuni yao nzuri, ameitaja Ibn Kathir, anasema wa amma ahlu sunnati wal jamaa fayaquluna fi kulli qawlin aw fi'lin lam yathbut 'an as-sahaba huwa bid'ah. Ahlu sunna wal jamaa wanasema kukisemea kitendo chochote kama hiki cha kuchimba kaburi kabla ya kufa, au neno lolote kama kumsomea maiti Yasin ambalo halikuthibiti kutoka kwa masahaba, ahlu sunna wanalita bid'a. Nani anasema maneno haya? Ibn Kathiri. Wahabi Ibn Kathiri? La, Shafi'i. Shafi'i wa madhehebu, japokuwa hakuna pia dhehebu la Wahabi, tunasema kwamba ni Mshafi'i. Anasema maneno haya, tendo lolote, kauli yoyote haikuthibiti kutoka kwa masahaba, hilo tendo, hilo neno ni bid'a. Ibn Kathir anasema li'annahu law kana khairan lasabaquna ilayhi, lingelikuwa lina khairi hilo jambo au hilo neno, wangelitutangulia kwanza masahaba. Muda wa kuwa hawakulifanya halina khairi. Wewe wa leo huwezi kuja na khairi ukawashinda masahaba abadan, abadan, haiwi, haiwi wala haitokuwa kwamba kuna watu waliokuja baada ya masahaba wakafanya ya kheri ambao hayakufanywa na masahaba, haiwi abadan. Ndio maana wale wakawa ni masahaba, ndio maana wale wakasuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana wale wakaitwa ni mawaziri wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu law kana khairan lasabaquna ilayhi, li'annahum, anaendelea Ibn Kathiri, kwa sababu wao lam yatruku khaslatan min khisal alkhairi, hawakuacha jambo lolote katika mambo ya kheri, illa waqad badaru ilaiha, isipokuwa walishafanya pupa kuiendea. Haya maneno kwenye tafsiri yake, tafsiri al-Quran al-Azim, katika sura al-Ahqaf, chini ya aya waqala alladhina kafaru lilladhina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi, aya hiyo, aya 11 au ya 9. Wala abdu, wanasema wala abdu la yadri aina yamut, na mja hajui wapi atakufa. Wewe chimba kaburi lako hapo kwenu, wakati utakufa wewe Indonesia, hujui utakufa wapi, wapi utakufa. Hilo jambo anayelijua ni Allah, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi inayojua kesho itachuma nini.
Hakuna nafsi inayojua ardhi gani itafia. So ameenda zake India kimatibabu, hakutegemewa kama itatokea anaswaliwa labda na imamu wa Kihindi. Kafa wapi? Akafa huko alikwenda kutafuta kununua nafaka Ifakara, tafuta michele huko, kafa huko huko, kazi kwa Ifakara. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut wala abdu la yadri aina yamut. Kwa hiyo itakuwa umefanya upuuzi, umetumia nguvu, umetumia gharama za kuchimba kaburi kwa jambo ambalo kwamba halina tija yoyote. Kwanza ni bid'a, pili umefanya israfu ya mali na nguvu. Wa idha kana maqsudu ar-rajuli al-istidad lilmaut, na ikiwa makusudio ya mtu huyu anayejichimbia kaburi kabla ya kufa ni kujiandaa na kifo, kama hili ndilo kusudio lake, basi hii siyo njia yake. Fahadha yakunu min al-amali salih, makusudio kama haya ya kujiandaa na mauti, hili huwa kwa kutenda matendo mema, sio kuzusha. Hapa huyu anazusha. Fanya matendo mema, soma Qur'an, kaa darasani, soma ilmu, jifundishe tauhid, jiepushe na shirki, toa sadaka, chimba visima, jenga madaris, walipe walimu. Kadha fi al-ikhtiyarat al-ilmiya, hivi ndivyo ilivyokuja katika al-ikhtiyarat al-ilmiya, kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Hapo tumeumaliza mlango wetu wa 14, walillahi alhamdu wal minna. Mlango mrefu, mlango mrefu huu, kuzika na yanayoambatana na kuzika, ad-dafnu wa tawabi'uhu. Tumemaliza hapo walillahi alhamdu. Kwa hiyo wiki ijayo insha Allah taala tuingie kwenye mlango wa at-ta'ziya, na salamu za rambirambi, tanzia wanaita wengine tanzia, Kiarabu at-ta'ziya. Insha Allah taala tuja kulianza hili katika wiki ijayo.